You trust in God, your relationship ita last. Kitu ya pili, yeah, lazima ukuwe na mapenzi ya dhati.
Happens to me during the termination. Do you think it's a good idea? Akamwambia babe,
Huyu ni mtoto, kama nina get it right, huyu ni mtoto wa boss wangu.
kimeumana.
Unaona? Leta hii simu yako usiende kwa kudelete hizi message.
Ningechukua simu yangu, kiza. Inge happen, bro.
Tuliacha tu hiyo story iishie tu hivyo. Isi raise alarm yoyote. But mimi deeply bado nilikuwa nina feel like you need to know. So hata after Brenda amekuja lazima tungemtrick kidogo hivyo to make sure ako comfortable, just like we did. Make sure uko comfortable ku receive hizi news sasa.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Nimemjua kama 4 years.
4 good years.
4, yeah.
Now,
4, 5. Akiwa kasichana kadogo, by the way.
okay. We understand that she is a mother now.
Yeah.
Na nilikuwa nataka tu utuelezee which are her weaknesses mostly ukiwork na yeye hapa unaonanga weaknesses zake kazini zinakuanga gani? Yeye anaamkanga mapema. Has she ever failed you akifanya shughuli hapa nyumbani?
Ni kasichana kazuri, lakini all I know is that hakapendi supervision. Si mtu wa kupenda supervision ya here you could done this. Ni mtu mwenye ukimpea kazi, leave her to her own gears, she will deliver.
Oh. So okay. Sasa atawork aje kama hapendi supervision, and in our work there is a lot of supervision?
Minimal supervision itakuwa mzuri kwake.
Okay. Tuongee mambo ya ukora. Maybe have you ever experienced something fishy from this home? Kitu tu kimeibiwa, kitu kama hiyo.
Hapana, nimemwacha hapa for long, sijai complain kitu kupotea au kitu ikakosekana.
Okay.
Yeah.
Anything else? Usiseme hivyo ma'am juu unataka apate kazi.
Hapana, you know women, sisi wanawake, we are emotional being, eh?
Yeah, that's true.
So sometimes kanaweza amka na mood zake, niko na zangu hapa pale, unajua lazima mtakuwa na tu conflict, but ni mtu anajua kusolve conflict zake amicably, ni mtu atakusikia na ni mtu anajua kufuata sheria.
Ni kweli.
Ukistipulate this is the rule, atafuata.
Oh.
As far as I'm concerned, sijamjua akiwa kisirani.
Oh. Nyambu, I think I'll give you this chance you tell mom everything because it's not good for us to pita pita chenga.
Yes.
Mom, we work with Eastern TV and our work is to expose the evil. Na niliona nikikuja nigonge mlango niseme that nimekuja kusema hiki direct, kutakuwa na shida mingi. Tunakuanga tukiambia Mungu atupatie wisdom, and we thank God because Mungu ametupatia that wisdom. Nyambu has something yenye nilikuwa nataka akueleze ndio at least uweze kujua kile ambacho kimetuleta hapa siku ya leo, and I will give her that opportunity at least aongee. Yes.
So ma'am, the reason as to why hawa watu wamerudi ni juu jana ulichelewa na hawangeongoja. Kulikuwa na issue jana. So ndio hiyo key ya gate pale.
Hadi ukafanye homework. Umemaliza homework, by the way?
I thought hata ni Junior amekuja anataka kumfungulia.
Si wewe mtu akaangalia kina John mcheze.
So jana tulikuwa tunatoka, so nakumbuka tulikuwa tunataka kwenda kuangalia zile, nilikuwa nataka Baba Raymond atumanishie Raymond. Tukapatana na wao na wakatuelezea ni kina nani. Na kulikuwa na challenge na ilikuwa ina have kupitia simu like kucheck loyalty ndio tu qualify kwa hiyo challenge tupewe prize. Kulikuwa na prizes wanapeana. So simu yangu si unajua iko na issue na Brenda ni kama hajapata ID yake bado
Hajapata.
na siwezi lipia
Si unajua tu ni mtu wa kukaa kisukumwa sukumwa tu.
lakini Like, tunamsaidia kutafuta huko, alikuwa ananiambia ni kama iko kwa ile bag ingine huko chini.
Mngekuwa mshatafuta.
Sa sikuwa na time jana after kwa ofisi wameniambia lazima niende na ID yenyewe ndo ni make hiyo payment. So walihave kuangalia simu ya Baba Raymond na simu yangu pia ilikuwa inafaa kuangaliwa, lakini juu ya hivyo venye imefungwa hawangeweza kuangalia. Na alikuwa anaangalia loyalty. Like kama tuko loyal to each other since tuko couple.
Hey, mumefika hapo maisha. Ni mimi nabaki nyuma.
Ilikuwa tu abrupt. Hatukuwa tuna
Yeah, mom, it's something that we've done for long. Tunakutananga na watu kwa barabara, tunaangalia kama wako loyal na
If they are loyal, mna award.
kuna awards, yeah, kuna awards ambazo kama
Na if they are not loyal, what do you do with them?
if you are not loyal, si zawadi zinakutoka. Kama she has a story, ako na story ndefu sana because yao ilikuwa something that is you understand that she's married and yes.
na unajua tu nimekuwa ni
Na I hope it end up na uliwin. It's interesting.
sasa si mama, unajua tu wewe ndo mamangu hapa karibu na feelingi comfortable kushare kila kitu na wewe. Napendanga venye una handle situation, especially katikati yangu mimi na Baba Raymond. Na jana kuna kitu tulipata, actually hata hizo messages zilikuwa deleted, lakini through him alisaidia, I don't know venye alifanya technology, tuliona hizo deleted messages na amehappen kukuwa na affair na mtu mwingine na amepeana hata mimba nje na hiyo
Ah, zikarudi. Now you see what I say. You people, you go looking for trouble. Sasa mlitoa messages.
Yes.
Umeziona. Kama hungefuatilia hivyo ungejua kweli? Na umejua itakuwa aje?
When they met,
Lakini
Hiyo ndio zawadi yenye alipata.
when we met with them, actually mimi sikuwa nafikiria kwamba tutafikishana hapo, and it's a very shocking story. Mimi sitaki tukushtue, but we are here because we want to help you, we want to help your family. Leo tumekam hapa Meru because we wanted to reveal the whole truth, but mom, we understand that these people wako na mtoto huyu na mzee wake wako na mtoto, na wakati uliandika huyu msichana, who encouraged them mtu asiishi na huyu mtoto hapa hapa penye umewapea nyumba?
Baba Raymond.
Situation vile ilikuwa, unaona ni watu wamepatana, they are young, hata kama ako kazi, pia mzee wake si vile ati ako na package yenye inaweza wa sustain vizuri.
Yeah. Yes.
And her mom alikuwa willing kukaa na mtoto. At least hawa watu wa stabilize, at least they do 1 2 3.
Okay.
So unaona baada ya at least mtoto, sababu hako on permanent basis, anaweza enda vibarua pale hapa pale. By the way ni demu hujituma.
Okay.
So si eti ni mtu ako hapa, ako pale hivi hivi, vibarua hivyo. So unaona akiwa na mtoto, mtoto angemshikilia kidogo.
Kweli.
So nikamwambia heri mtoto akienda pale na ubaki hapa mkijituma mjue vile mtastabilize. Good enough ni eti tulipata kanyumba hapa. So mzee wake akakuja kukaa hapa.
Okay.
So nikaona kuliko aende akae nyumbani na mtoto, akuje hapa wajipangapange, alafu aende mtoto, they start from there.
Mtoto. Oh.
Now even I'm shocked ati ukaenda ukaona na wewe nini na tu unaenda.
Sasa nilisoma messages, nilifunguliwa hizo zenye zilikuwa deleted, nikaona kwa simu ya Baba Raymond.
Saa ni kwa simu ya nani? Alikuwa nayo?
Alikuwa na simu yake. Tukaenda WhatsApp, alikuwa anaangalia all through calls, contacts.
Now this guy.
Yes, Samaritan. Sasa ndo tukapata hizo messages.
In fact, they were deleted. Zilikuwa deleted. And we have the capability to.
Na wewe kwani hata huwezi pata vitu zingine kwa simu ya mtu, kwani una put tu pa?
No, what we do mostly,
Utatengeneza boma, unaharibu boma by the way.
Hata niliinsist kutaka kujua more because ni relationship na nataka kuona the kind of a man ninakaa na yeye na
miss,
Wacha nikwambie msichana, ukitafuta shida utapata shida.
baba. Lakini ni vizuri kujua at least the person you're dealing with, you know the devil.
would you encourage people, ma'am, to check people's nini, watu wengine unaweza encourage wakuwa wanaangalia messages za watu wengine za spouses wao?
Anaangalia nini? Let me tell you, anaangalia nini?
Wait, tuseme for example, I've seen that you have a
Babari amekukosea by the way.
Okay, amekwanga tu mzuri, ni ile tu si unajua tu venye unatusaidianga kusolve hizo hizo za here and there, but Sasa hii ni kama imeenda out of hand, imekuwa hata anaenda na mtu mwingine na hata wako na mtoto, hata wameshatoa mtoto mwingine, huyu ni wa pili wanapanga kutoa. Yes, ndio maana niliinsist at least nijue, niendelee kujua kabisa, nataka kujua.
In short, yes.
Na mwenyewe umemconfront?
Tulikuwa na yeye jana, alianza kuraise, unajua tu venye anakuanga
Akasema nini? Na wao sielewi vile unaamini huyu jamaa. Hiyo ni kitu.
yeye hata alikuwa
What are your interest?
Okay, no, ma'am.
Ngoja kwanza nijue what are your interest here?
Ma'am, infidelity has become an issue in our society, and sisi tunapendanga sana sana kuwekelea kila kitu waziwazi kwa meza, kila mtu anaona ukweli.
meza.
And when I met them,
Match ulienda through simu ya bwana yake. Ulienda through simu yake.
Sasa simu yangu ilikuwa na issue.
simu yake siko na issue. Simu yake mimi sikuipitia.
Oh, ni ile hamjalipa.
Alafu alituuliza si ni hiyo yenye Brenda nashinda nikimwambia hiyo ID yake. Walisema huko kwa ofisi, I thought hata nikienda na ID number itanisaidia kulipa. But huyo mtu akasema lazima niende na ID kama ninataka ku make payments zingine. Kutoka venye ile ingine ili expire, sasa lazima tu update. Waliitisha ID.
Sasa huyu bwanako ako wapi?
Ah, bado ako huko amelala. Leo hakuwa anatoka.
Eh?
Ma'am, they tried talking about this issue and
At your presence au huko ulikuwa?
Babare, nilikuwa huko by the way, jana tumekuwa huko and nilikuwa nishawaomba nikawaambia that I'm not supposed to be kuingiaingia kwenye nyumba yao, but mi nikawambia I will not talk to any person about this issue kama sisi wenyewe tujasikizana. And after talking to this couple, that is yeye na bwanake, tuliona ni vizuri we come and put everything on the table, everything on the table, tuone whether we can rescue their marriage. Unaona? Tuone kama tunaweza tengeneza ndoa yao. Unaona? Na sijui kama sijui tutaiput aje.
Actually, Baba Ray anajua hii story yote na jana after nimemwambia nitakwambia, aliniambia hiyo story iishe, itulie tu, iishe, isifike kwako. Na juu nilikuwa nataka, si unaona venye anakuanga violent, lazima tu mtu mmoja aende chini. So nikamwambia it's okay, nikajifanya nimekubali, but nilijua lazima nitakwambia. But unfortunately Brenda akakuja before wewe ufike.
Alafu na hata hakuniambia mlikuwa mnanitafuta.
Na sasa juu ilikuwa ina ye hata angekwambia juu tuliacha tu hiyo story iishie tu hivyo, isi raise alarm yoyote. But mimi deeply bado nilikuwa nina feel like you need to know. So hata after Brenda amekuja, lazima tungemtrick kidogo hivyo to make sure ako comfortable, just like we did, make sure uko comfortable ku receive hizi news sasa. And sadly Brenda yeye amekuwa na, yeah, ni Brenda Nyawira, mtoto wako.
Na mgani sasa brother mgani? Mgani? Na babari.
Yes,
Your daughter Brenda amekuwa ni yeye alipatiwa, I actually confirmed everything na tukaona that your daughter is alipatiwa the first pregnancy and then they aborted and now she's again she's pregnant.
and they are planning to even abort.
They are planning to abort again.
What are you talking about?
Muulize, that's why nilisema I will not go to Nairobi. We have our offices in Nairobi. Na tukasema we are going to ask for the wisdom from God. Atupatie ndio tuweze kujua venye tunaweza.
Hata Brenda tulidecide na Samaritan tutulie hiyo story iishe, ndio like aone kama imeisha. Unajua tunaweza amka asubuhi tupate alitoroka ama something, na mimi sitaki atoe hiyo mimba, something might happen to her. Nilikuwa tunataka tukae chini tuongee, and after nimesha kuambia nilijua tu you are a wise woman, ndo nilifeel comfortable kukuambia
Yes.
Where?
before doing anything. So hata ajui kama hii story nitakwambia, juu nilimpromise sitakwambia.
But wewe ni mzazi.
Surely, surely, surely. Surely.
Yeah.
Ako wapi huyo babari?
Ako huko amelala.
Na mtoto wangu.
Yes. Na ako na mimba.
Mtoto wangu. Are you sure of what you're saying?
We have the evidence. Na ndo maana
Which evidence do you have?
The text messages alipiga screenshot kwa simu.
Mlijuaje ni yeye?
The profile picture kwa simu ya Baba Ray ni ya Brenda, na Brenda mwenyewe akakuja akaconfess na akasema hiyo story tusikuambie.
Babari mwenyewe mwenye amelea Brenda amemwona tu hata akimpeleka hapa shule. Tena anamrudia yeye yeye tu.
Mom, we don't dwell mostly on propagandas. Sisi tunapenda kuwa very transparent, and before we put anything on the table, tunakuanga very sure that this and this and this will happen. Kuna consequences. Brenda even herself alituambia tufai kuexpose hizi maneno zote. No. And it's
And do you know that is my daughter you're talking about?
Yeah, of course, and that's why, mom, we are here. We are here to help you because anaweza enda afanye abortion.
Alikuwa anauliza Baba Ray, what if something happens to me? Kwa ile ingine yenye walitoa akamwambia ile ingine ilikuwa safe, so hata hii just trust me itakuwa sawa. I don't know how soon they are planning to terminate the baby, but luckily tumejua before. Imagine losing your own daughter kwa hiyo process.
Hebu tumletee maji ya kunywa.
Can I pick a call?
Nime.
Let me pick a call. Can hello?
Love that you show me, I cannot take it for